Habari ya kusikitisha na kuhuzunisha sana ilipowafikia Watanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli takriban mwezi mmoja sasa umepita, kuliibuka mijadala mingi vijiweni na hata mitandaoni. Watanzania wengi na hata walimwengu kwa ujumla walihisi Magufuli ameuawa makusudi. Hata hivyo, taarifa za kifo chake zilishtua wengi kwa sababu kwanza, Magufuli mara nyingi sana miezi ya karibuni kabla hajafariki alizungumzia na kutaja sana kifo chake. Pia, aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kwa kupitia chama cha upinzani Chadema, Mheshimiwa Godbless Lema aliwahi kutabiri kifo cha Magufuli. Hebu tumsikilize kwanza Mheshimiwa Godbless Lema alivyotaja hadharani bila kuogopa kuwa Mwenyezi Mungu amempa ujumbe kwamba Magufuli atafariki dunia muda si mrefu.
Nimeona yale mashtaka yale ni mashtaka ambayo Mungu alionyesha maono kwamba Magufuli asipojirekebisha atakufa. Na narudia tena ili kama shtaka linaongezeka liongezeke. Nilikuwa kwenye maombi na Bwana akanionyesha Rais Magufuli akiendelea kufikiri yeye ni Mungu, akaendelea kufikiri kwamba kila kitu kiko chini ya miguu yake, akaendelea kufikiri kwamba anaweza akaamua kucheza na maisha ya watu kwa sababu ana nguvu ya dola. Mungu ameniambia maisha yake hatafika 2020, na kwa sababu Mungu ameniambia sitaogopa kulisema mahali popote. Na jana nimesema kwenye kikao cha waziri mkuu kwenye briefing ya bunge kwamba kuna uonevu katika taifa hili, kuna hofu kubwa katika taifa hili, kuna manyanyaso mengi katika taifa hili. Hatutaogopa kusema ukweli. Sasa kasaka, kwa sababu mimi nilisema huo ujumbe nikiwa nimevaa combat, sionekani kama ni mtumishi wa Mungu, lakini angesema TB Joshua asingefunguliwa mashtaka. Nasubiri kupandishwa mahakamani na niko tayari kushuhudia kile ambacho Mungu aliniambia. Narudia, Mheshimiwa Rais, nimeona maono na Mungu amenionyesha, na mimi ni mwombaji. Na maono kama haya niliona 2010 nitakuwa mbunge, nikawa mbunge. Usipojirekebisha, Mungu amesema atasitisha uhai wako.
Kama ulivyosikia kwenye utabiri huu wa Mheshimiwa Godbless Lema, kuna utofauti kidogo wa mwaka ambao Lema alisema Magufuli asingevuka kabla hajafariki dunia. Lema alitabiri kwamba Magufuli asingevuka mwaka 2020 kabla hajafariki dunia. Ila kweli alifariki akiwa madarakani, licha si mwaka 2020 bali ni miezi miwili na nusu mbele. Je, utabiri wa Lema ulikuwa wa kweli ama ni bangi za Arusha tu zilikuwa zinamchanganya? Hata hivyo, baada ya utabiri huu wa Mheshimiwa Lema, Magufuli alisikika sehemu nyingi akizungumzia kifo chake. Kwa mfano hapa alisema kuwa anawapigania Watanzania ili Mungu ampe uongozi huko mbinguni. Aliongea kama vile alijua yuko mbioni kufariki dunia.
Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika.
Kwingineko, hapa Magufuli alianza kuongea kama anawaaga Watanzania. Alisema hadharani kuwa Watanzania watamkumbuka sana. Anawapigania sana na akishafariki dunia watu watamkumbuka. Kwa nini awaze sana kukumbukwa akishafariki dunia wakati umri wake haukuwa mkubwa na alikuwa na ulinzi mkubwa wa kiafya na kiusalama kutokana na cheo chake? Vinginevyo, pengine angeweza kuwaza wananchi wangemkumbuka sana baada ya kuondoka madarakani. Bila shaka alifahamu kuwa angekufa siku si nyingi akiwa madarakani. Msikilize.
Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Vinginevyo, hayati Magufuli hapa anazungumzia tena suala la kufa kwake.
Anasisitiza kwamba kuliko aache kuwapigania Watanzania na kuvujisha siri za uozo wa mfumo na watangulizi wake, ni bora afe tu aende kaburini. Alisisitiza kwamba anafahamu kuwa vita anavyovipigana ni vita vigumu, ila ni bora afe kuliko anyamaze. Je, alijua kwamba kwa kufanya aliyoyafanya kulikuwa kunamweka matatani na angeweza kuuawa? Tumsikilize.
Niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumwogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Kumnyang'anya mtu alichokuwa anazoea kukipata bure kwa kuwadharau Watanzania kwamba ni mbumbumbu, wapumbavu, wajinga, si kitu rahisi. Na ndio maana ninawaomba sana Watanzania tusimame imara.
Kwingineko, rais huyu wa zamani wa Tanzania hapa alitamka hadharani siku chache kabla hajafariki dunia kuwa anaogopa sana kufa ila hawezi kukimbia kifo. Alitamka dhahiri kuwa anajua atakufa ila hakujua atakufa lini. Pengine alikuwa na taarifa za kina juu ya kifo chake ila hakujua kingemfikaje na siku gani, licha alifahamu wakati wake umewadia. Tumsikilize kwa umakini.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili.
Hata hivyo, inaonyesha mti wenye matunda hupigwa sana mawe. Iliwahi kutokea zamani Magufuli alinyweshwa sumu kikatili na watu waliotaka afariki dunia ili waendelee kula maisha bila kujali uzalendo wa nchi ya Tanzania. Tumsikilize akielezea alivyonyweshwa sumu kikatili na wahuni hao.
Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri. Na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi.